Bro, you just deal with
Please, babe.
Aki niache tu bro. Bro.
Msikize tu kwanza. Wacha tu.
Please, please. Ni nini ya kusikiza bro hapa?
Labda anataka kukuongelesha. Hebu msikize.
Please, babe. Wacha nikupee story.
Aki, acha kunipigia magoti. I'm not God. I'm not God.
Babe, no, you are not, but please, babe, miaka 4 haiwezi potelea, please.
See, you're a mother.
No, babe.
I cannot marry a mother, please. I'm still young. I'm too young to marry a mother.
Please, babe, I'll give you the story. Okay, then I want. Please go try talk to him, please.
Okay. Amka please. Amka.
Please go try talk to him.
Yeah, I will. Sawa.
Sasa huyu dema anazungumza kuwa alinajisiwa huyu mpenzi wangu na wale watoto wangu ambao nilipata na wewe wawili wawili. Na watoto wakileta hata hapa saa hii hata utacheka bro, utasema hii ni copyright yako mwenyewe.
Kwa hivyo unataka kuniambia Joy was never raped?
Never confirmed, never.
So you are the one who raped her?
No, no, no.
Because no.
No.
So you are the one who owns the kids. So wewe ndo baba ya watoto.
Mimi baba mzazi hawa watoto.
Niko salama sana na
Hata mimi niko salama lakini sio sana.
Kwa shida ni nini bro?
Ah, si unajua tu kuna mambo nimesikia ambapo ni wewe ndio umechangia hayo.
Mambo kama gani bro?
Kuna mpenzi wangu ambaye ni mke wangu mtarajiwa,
Yupi huyo?
Joy Mwangi.
What? Joyce ni she's my wife to be bro.
Ah, haki ya Mungu bro, hapo naona kama haukufanya utafiti ya kutosha.
After
Yes. Hello, my everywhere people, my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Upenda kuconfirm kama mic yangu inafanya kazi vizuri, maana sometimes tunapatanga mambo ni mingi na masaa ndo machache. Kwa sawa ndugu yangu? So my people, tunashukuru sana manze, imekuwa time kabla hatujakutana mahali kama hapa. I want to be na hiyo morali ya juu. Kwa sababu gani? God is great and God has done it again to me. Even if mambo yamekuwa mengi, you understand what I'm talking about, but kwa yote kwa mahali tumeweka Mungu, kila kitu kinawezekana. So kumekuwa na hii maneno nyingi imekuwa ikiendelea, na hii maneno imeingililia kwanza kwanza especially kwa familia yangu. Nashukuru sana kwa wote wenye walikuwa wananiulizia home wako aje Bella and everything. They are doing fine right now, they are doing better. We thank God. And ukiniangalia siko kwa ofisi yangu, niko kwa ofisi ya beshte yangu fulani. Ameniambia Director J, bwana, sijakuona kwa ofisi ni nini? Nikamwelezea 1 2 3, aka understand, and that's the reason as to why nimekaa hapa kwake kwanza, kwa sababu nimepigiwa simu sana hii mtaa, ambaye amenipigia simu sana, niko na yeye hapa. Ningetaka aelezee ni kwa nini ameniita hapa na alikuwa anataka nini. Karibu sana ndugu yangu. Sijui nikuite nani, nikumbushe jina.
Ah, niite tu Ekisa Josel.
Ekiza.
Josel.
Ekiza.
Yeah.
Ekiza ni, hebu spell Ekiza.
Ekisa.
Ekisa.
Yeah.
Wewe. Hiyo ni ya kutoka side gani?
Hiyo ni kutoka kule Western, Malaba border.
Western.
Uganda kwenyewe.
Kule Kule kwa ukali.
Huko unapata ugali ya mogo, mahindi mtama na kadhalika.
Aha. Karibu sana ndugu yangu. Feel free, niambie nini kimekuleta hapa na ni nini ungetaka labda tukiongea tafadhali. Feel free.
Okay. Mimi ndugu wangu, wewe ni kama ndugu yangu wa kawaida, acha nikuite kila siku ndugu wangu. Sasa bwana JJ.
Yes.
Ah, finally tumepatana.
Finally tumepatana.
Basi hii naenda kuambia wazi. Yaani nimekuwa na mchumba na tulipata watoto wawili ambaye ni twins. But ghafla nimeona mambo kadhaa mtandaoni ambaye nimekuja nikuelezee uone kama kuna venye tunaweza saidiana kidogo.
Ndio.
Nimesikia huyu msichana anasema
Labda mimi ushanielezea yule msichana, lakini ningependa labda uelezee watu huyu msichana ndio nani. Maybe utuelezee ni nani, mlianzana aje, kivipi? Unajua mimi nikisound kimimi nitakwambia yeah, nini nini. Yaani tutaelezea ni kama namjua na ni kweli namjua. Unaelewa? Lakini
Okay, huyu msichana anaitwa Joy Mwangi.
Okay.
Sasa huyu msichana baada ya kupata na mimi hao watoto wawili, tulipoteana kidogo kwa sababu ya kazi.
Ndio. Okay.
Sasa kwa muda mfupi hivi nimekuja nikikutana na mambo kadhaa, marafiki wangu wananiambia kuna kitu inaendelea Jose, sijui kama umetambua. Basi nimekuja kuyafuatilia, nikaona ni kweli iko, nikaona nikuje niongee na wewe, nizungumze zungumza na wewe kidogo. Unajua ukiona kitu imeingia mtandaoni, hiyo ni kitu imekuwa serious. Sasa huyu dema anazungumza kuwa alinajisiwa huyu mpenzi wangu na wale watoto wangu ambao nilipata na wewe wawili.
Wawili.
Na watoto wakileta hata hapa saa hii, hata utacheka bro, utasema hii ni copyright yako mwenyewe.
Kwanza kabla hatujaongea sana, ningetaka kuuliza bwana, umesema bwana nani?
Bwana Ekisa Josephat.
Joseph. Josephat. Ah, Josephat.
Yeah.
Oh, okay. Bwana Josephat. Msichana ambaye unaongelelea, nafikiri unasema msichana ambaye alikuja akasema amerepiwa something akiwa na mama yake fulani ambaye walikuwa wanafaa kuoana na huyo jamaa anaitwa Boniface.
Huyo huyo huyo. Huyo huyo. Ndio. Exactly. Hata huwezi amini, huyo mama alikuwa anajua hiyo mambo na ameniona mara kadhaa. Nimetumia pesa yangu kwa usaidizi kadhaa kadhaa ambayo siwezi nikatambua hapa.
Wacha wewe. Huyu madamu hakurepiwa?
Ah, nini? Tumekuwa kwa relationship ambayo wazazi walikuwa wanajua, marafiki walikuwa wanajua. Niko na watu kadhaa nimeenda na wao kwao.
Sasa unataka kuniambia huyu madamu vile alikuja akasema alirepiwa ndo akapata mtoto, sijui akiwa form 2, ilikuwa uongo?
Kwani? Unauliza nini?
Ah, Bwana Josephat.
Ile tu nimekuwa msiri sikukupeleka. Ndugu wangu, ni ukweli hao watoto ni wangu, hata wakiletwa hapa. Ni wapi walipeleka wakasema umewahi sikia huyo msichana fulani, huyo demu wangu alirepiwa mahali? Ni koti gani alienda? Ni sehemu gani ya serikali alienda? Umeshawahi sikia? Ushawahi hata siku moja?
Mimi sikusikia, lakini inawezekano ni unajua Kenya crimes zinafanyika nyingi. Sasa si zote zinakuwa aired. Si zote. Kuna zingine pia hatujui, labda kama media haijaingililia huwezi jua.
Basi mimi nimetafuta sijawahi ona hata mahali pamoja hata kidogo.
Okay, hebu nielezee kama ni umesema alikuwa mpenzi wako ama bibi yako, alikuwa nani?
Alikuwa mpenzi wangu lakini tulizaa kabla tujaoana, lakini ilikuwa tuoane. Nilikuwa kwa harakati ya kutafuta kitu kidogo kidogo nipelekee wazazi.
Then what happened? Then what happened?
Msichana amenipotelea ghafla, anichukulii simu. Sasa ndio nasikia anasema alirepiwa, amepatana na jamaa mwingine, anasikia mara anaitwa Boniface nini nini.
So okay, ulikaa aje? Cause mimi kulingana na ule Boniface walikuwa wamekaa pamoja sijui ni almost 5 ama sijui ni how many years pamoja. So kama if walikuwa wamemaliza 5 years together, unataka kuniambia hujawahi jua kama kuna mwanaume mwingine?
Sasa ndugu wangu, mambo ya biashara, unatoka unaenda nchi za nje. Unafanya biashara, unaacha familia huko, bora utume usaidizi. Wakati nimerudi sasa hivi, sijamaliza wiki nyumbani. Kuingia online napata mambo kama hayo. Na simu kutoka kwa wazazi, simu kutoka kwa mandugu na wengine marafiki.
Wanauliza nini?
Wananiambia, Jose, umesikia? Ule mama watoto wako anasema alinajisiwa.
So story ya kunajisiwa ilikuwa uongo?
Tupu. Tupu tupu tupu. Sijawahi sikia hata mama yake akicomplain siku moja kuwa mpenzi wako ule kina kitu kimemfanyikia.
Hebu niambie, mlipata watoto mkiwa shuleni?
Ah, baada.
Huyu madamu hakupata watoto akiwa form 2?
Hakuna kitu kama hiyo bro. Hakuna kitu kama hiyo bro. Hakuna hata moja. Tulimaliza masomo japokuwa tulikuwa kwa mapenzi ambayo tulikuwa tunaangalia sana masomo ishe. Ndipo tulipata hao watoto wawili baada ya kumaliza kidato cha nne.
Sasa proof ni gani? Kwa sababu unajua huwezi toka from nowhere na ukuje uniambie hivi na nikuamini, kwa sababu wale ni watu wameniaminia pia. Ni siwezi taka kutumia ama kutarnish jina yao vibaya.
Sasa unajua mimi ni mtu wa mambo mengi na mimi huwa nafuatilia sana vision zangu. Ningependa kama ungeweza kunisaidia ama kuna njia tunaweza pata huyo jamaa.
Ambaye hakuna yeye, niweze kuzungumza na yeye kidogo.
Okay, unajua, okay, mnazungumza kuhusu nini sasa? Umwambie nini? Hivi leo kama saa hizi nani Joy akuje hapa, atakutambua?
Baba ya watoto wake? Kuuliza.
Ah. Uongo? Ukweli?
Akikuja hapa angeweza kuja na watoto, hata tungejibizana, tungeulizana maswali. Kopi, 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 kopi.
So ni nini kilifanya basi mliachana aje? Hebu tuelezee vile mliachana.
Okay. Kuachana kwetu ilikuwa tu kitu kidogo ambapo kila mapenzi iko na mambo kama hiyo. Kuna mambo yenu ya ndani hamwezi mkaweka hewani. Mambo mengine sio lazima uambie hata wazazi. Mnaweza settle tu wenyewe, mdiscuss, mweke juu ya meza, muongee na mambo ikawa sawa. Lakini juu nilipata kazi ambayo pia ilikuwa inanihitaji kwa haraka haraka, hatukuweza kuyazungumza. So tulikuwa hatuelewani sana, lakini nilitoka. Lakini sasa baada ya kutoka, mazungumzo pia hatukuwa tunazungumza sana kwa sababu ya hayo mambo tulikuwa tumekorofishana kidogo. Ndiposa nimerudi nikapata hii story sasa.
So mlipokorofishana, mlikuwa mnakaa pamoja?
Hapana.
Before mkorofishane, mlikuwa mnakaa pamoja?
Hatukuwa tunakaa pamoja, lakini tulikuwa na uzoea ya kuja pamoja maybe kwa siku kama wiki moja, mwezi.
Kwa hivyo haukuwa bwana yake?
Sikuwa nimeoa rasmi, lakini alikuwa mpenzi wangu ambaye tulifika kuzaa naye watoto wawili ambao
So wakati mkizaa alikuwa anakaa kwao ama alikuwa anakaa wapi? Kwake?
Alikuwa anakaa kwao, lakini usaidizi nilikuwa natuma usaidizi kama mzazi, kama baba ya hao watoto, chakula, mavazi.
Uliwacha kuwaprovidea lini?
Ijakuwa muda mrefu, lakini wakati nilitoka kibiashara, hapo ndio nililegeza kamba kidogo, juu hatukuwa na maelewano kidogo.
So ukimsaidia alikuwa anakaa kwao?
Alikuwa anakaa kwao kwa wazazi wao, bali tulikuwa na mpango ya kuoana sasa.
Okay. Okay, ni sawa sawa. So umesema unataka kuongea na Boniface. Unataka kuambia nini Boniface?
Kuna maswali kadhaa kama mwanaume ningetaka kumuuliza. Mimi sipendi mambo mengi, kama ni kusaidia watoto ningesaidia. Japokuwa mpenzi nampenda sana na nilikuwa nimemchagua yeye kama bibi wangu wa maisha. Nataka nizungumze na huyu nijue msimamo yao ilifikia wapi.
Okay. Na si ungeleta namba ya kwanza, si ungeleta, hebu fanya aje? Kama uko na kweli wewe ndio bwana ya Joy ama ulikuwa sijui nani wa Joy.
Yep.
Nipe namba ya Joy nione. Maana niko nayo hapa.
Namba nayo.
Nione kama ni kweli, ni ukweli kitu unaongea ama.
Unajua wewe ndugu wangu, tumeshakaa muda mrefu. Kuna mambo kidogo kama mtu mkamilifu huwezi ukaweka mambo yako yote. Chukua hapo, Joy.
Mpaka ulikuwa umempigia leo?
Haya. Si unaona? Hawezi pokea simu zangu. Wala message zangu reply.
Hebu kidogo. Kidogo tu ni confirm kama ndio hiyo.
Yep, unaweza angalia.
Naiona, naiona ikiwa hapa tu.
Sawa.
Kweli namba ndio hiyo.
Hao wasichana wa siku hizi nimeshinda kuwaelewa.
Na hujajaribu kuuliza nani, asante. Hujajaribu kumuuliza namba ya nani? Ya Boniface?
Unajua mimi sasa nakuanga na hasira za haraka haraka. Ningeona ingeweza changia mambo mengi. Nikaona afadhali nipitie kwanza kwako. Kwanza kwako. Ndio tuweze kupata njia ya kwenda mbele sasa.
Okay.
Kwako nisingepotea. Ningetumia tu kichwa wangu. Huenda nikaingia mahali tukafike tukaingia mambo ya polisi, si unaelewa hii Kenya sasa hii. Na hii mambo haziendi sawa saa hii.
Kweli, eh? Haya, ndo Boni.
Inaingia?
Inaingia namba yake.
Haya. Acha tuongojee.
Hello.
Bwana Boniface.
Habari director.
Mimi niko salama kabisa. Umenitupa ndugu yangu.
Ndugu yangu niko na stress juu ya ile story ya ile siku.
Nini mbaya bwana?
Sijaiweza kurecover bro.
Bado uko unapambana?
Napambana hadi ndio nafikiria kurudi back to South Africa.
Oh, hey.
Yeah.
Na mama watoto mmeelewana ama bado?
Ah, bro, hiyo nikaa iliisha hivyo kwa sababu mi tu ni stress tu, depression hivi.
Ah, usikubali depression kwa life yako ndugu yangu. Wewe ni kijana mdogo sana na nyinyi ndio tunataka mjenge nchi.
Yeah, naelewa. That's why I've been seeking medical help.
Okay.
Yeah.
Umesema unaitwa nani? Josephat hapa.
Naitwa Josephat.
Kuna jamaa anaitwa Josephat hapa.
Aha.
Amesema anataka kuongea na wewe.
Aha.
Amenitembelea tu, amekuwa akinitafuta sana.
Aha.
Sijui kama itakuwa vizuri nikupe simu muongee na yeye.
Maybe kama ni biashara haina shida bro.
Aha.
Haya, ndio huyo hapa.
Okay.
Hello.
Hello.
Bwana Bon.
Ah, niaje Joseph?
Habari ya mchana.
Niko salama sana na
Hata mimi niko salama lakini sio sana.
Kwa shida ni nini bro?
Ah, si unajua tu kuna mambo nimesikia ambapo ni wewe ndio umechangia hayo.
Mambo kama gani bro?
Kuna mpenzi wangu ambaye ni mke wangu mtarajiwa.
Yupi huyo?
Joy Mwangi.
What? Joyce ni she's my wife to be bro.
Ah, haki ya Mungu bro.
After Yeah.
Hapo naona kama haukufanya utafiti ya kutosha.
We,
Huyo ni mke wangu, huyo ni mke wangu.
Hata unanishtua na venye hapa niko na stress za huyo mwanamke.
Nyinyi vijana siku hizi mnapotoka sana vibaya. Hamfanyi utafiti ya kutosha.
Sasa bro, yaani unanishtua manze, unanishtua. Uko for real ama ni prank?
Hata ingewezekana nilikuwa naomba nizungumze na wewe.
Aha.
Unajua sisi kama wanaume lazima tukae chini zungumze tumalize hii mambo.
Ni saa juu mimi niko na stress huyo mwanamke, tulikuwa tunafaa kuoana. Sasa unasikia sauti iko chini.
Unajua mimi ni mwanaume ambayo nimeenda shule, nimekaa na watu. Mimi lazima mambo niyatatue kielimu. So ingekuwa vizuri kama ungepata muda saa hii, na hii ni naona kama ni kindly by force, ungeweza ukuje saa hii tuzungumze.
Yeah, kwa sababu niko na stress ya mwanamke siwezi kataa kukuja, hata nataka kusikia hiyo side.
Njoo, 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 utakuwa umefanya kitu ya busara sana.
Nipatie like because I'm driving, nipatie like 20 minutes, I'll be there.
Sawa sawa.
Hebu saidia director na simu.
Yes, Bwana Boniface.
Ah, director huyo Jose ni prank kama ni nini? Nasikia tieni bwana tena. We?
Sasa mimi sitakujibu hiyo.
Aha.
Maana mumeongea.
Okay, si kwa ile tu ofisi yako. Let me drop by in the next 20.
Si, siko kwa ofisi yangu.
Aha.
I'll pin you the location that I am in.
Yeah, kindly do that please.
Okay.
Okay, thank you.
Haya.
Okay.
So mkikutana hapa, what will be the discussion?
Ah, wacha kinjoo. Takuja, hatuwezi kosana. Lazima tuzungumze, lakini mimi nataka kuchimbua hii mambo nijue ilikuwaje ikafikia hapo. Ikafikia hapo.
Kwa hivyo unataka kuniambia Joy was never raped?
Never. Confirmed, never.
So you are the one who raped her?
No, no, no.
Because no.
No, no, no,
So you are the one who owns the kids. So wewe ndo baba ya watoto.
Mimi baba mzazi hawa watoto. Napeleka chakula ikihitajika. Mimi ni mzazi. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana. Wacha tuwasubiri.
Sawa.
Kama anasema anakuja, wacha tumsubiri.
Hawezi kosa kukuja. Namwaminia. Vile amezungumza, pia ni mtu anatumia akili.
Ni mtu anatumia akili.
Sana.
Asante sana my people, sina kitu kikubwa ya kusema. Nasema mimi ni shukran kabla na pia tukimalizia. Sikuwa najua hii, tumeyajua leo na tutaendelea kujua mengine. Tunashukuru sana, Mungu akubariki mahali popote huko. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama.